Kubwa alilonalo kaka kwa sasa hivi, najua ana muda mrefu sana yupo kitandani, miaka takribani kama 14 hivi imeshapita. Kipindi kile ilikuwa tunamsukuma tu, anaweza kukaa kwenye ile machela ukawa unamsukuma, ila kwa sasa hivi hata kukaa kwenye machela ile hawezi. Muda wote yupo tu kitandani amelala. Hata pale alipolala hawezi kugeuka kushoto wala kulia. Amelala tu chali muda wote.
Miguu inafanya kazi?
Hapana, miguu haifanyi kazi, hata mikono yake pia haifanyi kazi. Kwa hiyo yani kifupi tu ni kwamba kuanzia kifuani kushuka chini hakuko sawa. Ila huku kuongea anaongea vizuri tu.
Ukifika nyumbani kwa Alphonce Modest, aliyewahi kuwa beki wa kushoto wa timu ya Pamba, Simba, Yanga na Mtibwa Sugar, itakufanya utokwe na machozi. Nyumbani kwa msakata kabumbu huyo ni mahali ambapo kimya kimejaa uzito wa huzuni. Mandhari yanayoizunguka nyumba yake ni ya upweke mkubwa. Nyumba hiyo iko Kigoma, mbali na yalipo makao makuu ya mji huo. Ukifika unakutana na nyumba ndogo ya udongo yenye kuta ambazo zinaonyesha athari ya mateso ya miaka mingi. Ni nyumba iliyojaa giza na baridi, bila mwanga wa umeme, ikiwa kama alama ya maisha anayopitia kwa muda mrefu. Alphonce Modest amelala kitandani mwake, kitanda kimoja cha chuma kilichozungushiwa shuka. Kichwa chake ndicho pekee kinachoweza kusogea, huku kikiwa kimeegemezwa juu ya mto mdogo uliolowa machozi ya uchungu. Mwili wake ambao zamani ulikuwa imara na wenye nguvu, sasa umepooza kabisa, ukiwa kama kumbukumbu ya kijana aliyejaa uwezo wa kupambana uwanjani, lakini sasa amepooza bila msaada wa viungo vyake. Pembeni ya kitanda chake kuna dirisha dogo lenye maringo, lakini kwa muda mrefu halijafunguliwa. Anaitamani sana siku ambayo atapata nguvu ya kuona mwanga wa jua, lakini dirisha hilo limebaki kufungwa kama maisha yake yalivyofungwa kwenye giza la mateso. Alphonce anajiona kama mfungwa wa mwili wake mwenyewe ambaye hawezi tena kujua uhuru wa kusimama wala kutembea. Hali ya ndani ya nyumba yake inazidi kumkandamiza kisaikolojia, kwani kila kitu kimekuwa kimya, hata sauti ya watoto kucheza nje haipenyi ndani ya chumba chake. Mara nyingi anatupa macho yake kwenye paa la nyumba akiendelea kumwomba Mungu amchukue, lakini kila asubuhi anajikuta yu hai akiwa amefungwa kitandani, huku akiwaza kama siku zake za matumaini zimekwisha toweka. Ukikaa karibu naye, huzuni yake inakuingia moyoni. Macho yake ingawa yamechoka, yanabeba hadithi za mateso yasiyoelezeka. Kuna wakati machozi yanachuruzika kimya kimya, lakini mara nyingi yeye huyaficha akijaribu kuvumilia, ingawa moyo wake umejaa huzuni na tamaa ya kuacha kuishi. Ni hali ambayo huwezi kujizuia, machozi yanakufuata unapomtazama, kwani unajua kwamba huyu alikuwa shujaa wa soka na sasa anajikuta kwenye vita dhidi ya mwili wake mwenyewe, vita ambavyo anaamini hatopata ushindi. Modest amebadilika sana. Wale wanaomfahamu awali wakimuona sasa hawawezi kumtambua kwa urahisi. Pengine ni sauti pekee itakayowafanya waamini kuwa ni yeye aliyekuwa akisakata soka kwa ustadi mkubwa na kuwavutia mashabiki kila mara walipokuja kushuhudia mchezo wake uwanjani. Ameugua kwa zaidi ya miaka 14 tangu alipostaafu soka akiwa chini ya Mtibwa Sugar. Maradhi yake yalivyoanza itakushangaza, na safari ya mwandishi kutoka jijini Dar es Salaam hadi Kigoma ililenga kupata picha kamili ya maisha yake ya sasa. Aliwahi kuwa mchezaji mahiri uwanjani akijulikana kama Mwili Nyumba au Pumzi ya Moto, lakini sasa jina lake limebakia historia huku maisha yake yakiwa ni kivuli. Kiungo pekee chenye uhakika wa kufanya kazi mwilini mwake ni kichwa, na hata hicho kinatazama tu juu, hawezi kugeuka kushoto wala kulia. Anapambana na maumivu makali ya misuli ambayo yanamfanya Wakati mwingine aache kuongea na kubaki kuugulia kimya kimya. Licha ya maradhi yanayomzonga, Modest anaendelea na kuwa na msimamo thabiti. Anaitamani kuiona familia yake inafanikiwa na bado ana wajibu wake kama kiongozi ndani ya familia. Hata kama amekuwa kitandani kwa miaka mingi, akili yake iko hai na anaendelea kusimamia maadili na misimamo yake. Haya ni maisha ya mchezaji aliyewahi kuwa na jina kubwa, lakini sasa anaishi kwenye kivuli cha umaskini na ugonjwa, huku akiwa na matumaini finyu ya kupona. Ni hadithi ya huzuni, lakini pia ni wito kwa jamii kusaidia wale waliowahi kuwapa furaha na fahari uwanjani. Akiwa amelala kitandani, hawezi kugeuka hadi msaada wa ndugu zake. Anasimulia dalili ya ugonjwa ilivyomuanza. Anakumbuka ilikuwa mwaka 2005, kuna usiku mmoja akiwa amelala aliota ndoto ambayo ikaja kuonyesha uhalisia wake baada ya kuamka asubuhi. Namnukuu, kuna siku niliota paka watatu. Mmoja alikaa kichwani, mwingine alikaa ubavu wa kushoto na mwingine wa kulia. Wakawa wametoa macho makali sana. Kisha nyama ilikuwa mbele yangu, sikujua ni nyama ya nini. Basi nikawa naamrisha kula nyama. Wakati nagoma wale paka wakawa wanataka kunirarua, nikawa napambana sana. Ikanibidi nile ile nyama. Kuamka baada ya kula, nikawa nimetoka jasho jingi sana. Mwenzangu niliyekuwa nimelala naye akaniuliza, umepata shida gani? Maana ulikuwa unaweweseka na unatiririka jasho. Nikamsimulia ile ndoto. Wakati nashuka kitandani, miguu ikaanza kuniuma sana. Nikawa nakanyaga kwa shida, sikuacha kwenda kazini. Nikawa nanunua dawa na kunywa, najitahidi kufanya mazoezi na kuchua, lakini wapi. Nikawa naenda hospitali, napata dawa narudi. Kuna wakati niliambiwa ute wa kwenye magoti umeisha. Kuna siku nikazidiwa, nikapelekwa hospitali ya kiwanda cha Mtibwa. Baada ya kupimwa, nikaonekana nyonga yangu imeachia. Wakasema hawawezi kunitibia, ikabidi nipewe rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili, ambako nilipokelewa na kufanyiwa vipimo. Ilikuwa ni mwaka 2018. Baada ya kupata matibabu, nakumbuka kuna upasuaji nilitakiwa nifanyiwe, ndipo daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa kutoka taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, Kennedy Nchimbi, aliniambia ni usipoteze pesa yako, unapaswa ufanye mazoezi ili nyonga yako iweze kuunga na tatizo lako unaweza ukapata ulemavu wa kudumu. Nikawa nafanya mazoezi, ndipo kwanza hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Basi nikawaambia ndugu zangu, hatuna budi kurudi nyumbani. Tukachangiwa nauli, nikarejea Kigoma. Usione naongea sana, nilikuwa mkimya ninayependa utulivu, ila kwa sasa ugonjwa umenifunza kuongea, maana ninapotembelewa na watu inakuwa ndio muda wangu wa kupata faraja. Wakiondoka nabakia kimya muda mrefu. Wakati natoka Dar es Salaam nilikuwa na uwezo wa kukaa kwenye kiti cha walemavu, kujilisha mwenyewe. Kadri muda unavyokwenda nashindwa, nipo hapa kitandani zaidi ya miaka 5, siwezi kila kitu zaidi ya kuongea tu. Mwisho wa kunukuu, alisema Alfonsi. Alfonsi anasema anahitaji madaktari wa kumfanyia mazoezi ya viungo, kwani kuna wakati misuli yake inakuwa inakaza, anasikia maumivu makali yanayomfanya ashindwe kuzungumza kabisa. Namnukuu, natamani siku moja itokee niweze kutoka nje nione jua kama mwenzangu wanavyoliona. Natamani mikono ikae sawa niweze kula mwenyewe kuliko ninavyolishwa kila siku na ndugu zangu. Nikipata madaktari wa kunifanyia mazoezi ya mwili nitajihisi mwepesi zaidi. Naomba nisaidiwe NSSF yangu ambayo nilikuwa nafanya kazi Mtibwa, kwani baba yangu mzazi alifanya bidii ya kwenda mahakama ya huku Kigoma ili kuwapa, lakini mchakato ni mrefu na uzee wake akakata tamaa na kuacha. Nikipata NSSF yangu nitapata pesa za matibabu. Pia nina binti yangu Viki, maisha yanamsumbua, natamani angalau ahisi upendo baba kwa kumpatia mtaji wa biashara ya kujitegemea, ila kwa sasa nimekuwa baba jina kwake, anasema Alfonsi huku akiwa kitandani.
Anafurahia ugeni wa Mwananchi Digital kuona unakwenda kutimiza ndoto yake kubwa ya kupata nafasi ya kuzungumza na mfadhili wa Simba Mohamed Dewji Mo. Namnukuu, natamani nipate nafasi ya kuzungumza na Mo nikiwa hai, ila kutokana na mikono yangu kutoshika chochote na sina simu, huwa nikitaka kuongea na marafiki zangu basi nawatajia namba wanawapigia. Kwa hiyo kwa huyo tajiri ni tofauti, sina namba na ndugu zangu ni vigumu kumpata. Naomba uende ofisini kwake umwambie namhitaji zaidi nizungumze naye. Ni msikivu na ana roho ya kibinadamu, naamini atakusikia. Alfonsi anamweleza mwandishi wa habari hii. Anaulizwa unataka Watanzania wakusaidie kitu gani? Kwa mujibu wa Alfonsi anajibu, namnukuu, sitaki kuwachosha, ndio maana miaka 14 ya kuumwa kwangu haijawahi kunisikia mitandaoni wala popote. Sitapenda kutukanwa, wengi hawajui nilichopitia nyuma ya pazia. Nachosubiri ni kazi ya Mungu itimie juu ya maisha yangu. Mwisho wa kunukuu. Alipoulizwa endapo angebahatika kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atangemwambia nini, Alfonsi anasema, namnukuu, nitamuomba awakumbuke mabinti wanaocheza soka. Nimeona Simba na Yanga zinapocheza kimataifa huwa anatoa pesa za bao ili kuzipa moyo. Namuomba afanye hivyo kwa mabinti ambao soka ni kazi yao. Unaona ninachopitia? Mfano akipitia wachezaji wa kike ambao hawapati pesa nyingi kama wanaume, je, watakuwa na hali gani? Mimi ni baba, nina watoto wa kike, ndio maana nawaza mbali. Kuhusu mimi wala siwezi kumsumbua rais. Najua ana majukumu mengi ya kufanya. Kwanza sioni mwanga tena, ndio maana natamani pesa yangu ya NSSF inisaidie kipindi hiki nikiwa hai. Mwisho wa kunukuu. Baba mzazi wa star huyo anawaomba Watanzania angalau wamsaidie pesa ya kumlipa daktari wa mazoezi na mwanasaikolojia ili kuirejesha akili yake ya kuamini licha ya kupitia magumu anayoweza kuyafurahia tena maishani mwake.
Msaada mkubwa ni madaktari. Madaktari wa sasa naenda kwa pesa.
Wakuja kumfanyia mazoezi.
Kumfanya mazoezi hapo, najua misuli ikimshika inakuwa shida.
Mm.
Ni kelele, hata kuongea nakuwa hawezi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba madaktari waweze kutoa huduma hizo, waje watoe huduma hizo kwa kumsaidia huyu bwana, na kwa baraka za Mungu zinaweza kuleta rehema zake.
Mm. Mm.
Maana sisi ni tunaomba, lakini Mungu anaponyoosha kidole liwe linakuwa halina ubishi.
Mm. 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 Mm.
Kwa kifupi ni hivyo.
Ni kijana wako wangapi labda?
Ndio kijana wangu wa kwanza ambaye amezaliwa mwaka 70.
Oh. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio wa kwanza kifungua tumbo kwa marehemu mke wangu.
Mm.
Anasema kijana wake huyo ni mzaliwa wa kwanza ambaye familia inamtegemea kwa kila jambo. Kitendo chake cha kulala kitandani kimewarudisha nyuma. Mzee huyo anasema kuna wakati kijana wake huwa anamsimulia ndoto tofauti ambazo wakati mwingine haelewi zinamaanisha kitu gani. Anasema kwa sasa anamtegemea binti yake Teddy anayefundisha shule ya msingi binafsi, akipokea mshahara ndipo chakula kinunuliwe na kufanya matumizi mengine ya kumsaidia kaka yake.
Wakati akiwa mzima ilikuwa ni tegemeo letu hapa nyumbani. Sasa kupatikana na matatizo haya, ile tegemeo limefifia. Unaona? Limefifia. Kwa hiyo shida imekuwa kubwa kwa namna ya kuendelesha familia.
Mm. Ulaji wake ni wa aina gani, labda vitu gani anakuwa anapendelea kula na je vinapatikana kwa wakati?
Kwa chakula kwa kweli habagui.
Mm.
Chakula cha aina yote anakula, mboga ya majani anakula, ila kitu kama nyama nataka ipikwe sana ilainike.
Mm. Mm.
Na mara nyingi nyama za kawaida hizi hatumii, anatumia maini.
Mm. Wakati taarifa za kuumwa, ulikuwa umegundua dalili zake mpaka anaenda kupooza ama ilikuwa ni wewe kukutana naye akiwa na hali hiyo?
Mimi nimekutana naye tayari Hatembea, analala kitandani.
Mm.
Alitoka kwangu akiwa anatembea, ameenda huko kama mgonjwa, hatembei mpaka tunahama tunakuja hapa kumtoa Dar es Salaam, alikuwa hatembei.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapo alipolala hageuki kushoto wala kulia wala kukaa hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa tukimwekea kitu nyuma, anakaa kwa muda mchache.
Mm.
Hali hiyo imeshindikana, sasa imekuwa ni wa kulala tu.
Mm.
Chakula hapo analishwa.
Mm.
Wakati idadi ilipokwenda alikuwa anaweza kukaa, kumwekea chakula kwenye, anakula mwenyewe kwa mkono, lakini sasa hivi hawezi kuinua mikono mpaka vijana wanamlisha chakula, mdogo zake ama mjomba wake, mpwa wake ndio anamlisha.
Mm. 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 Mm.
Mdogo wake Agostino anasema kuwa alikuwa akifanya kazi katika kiwanda cha Mtibwa kama mkusanya data mashambani, kazi ambayo alipatiwa na kaka yake Modest. Agostino ameongeza kuwa baada ya miezi kadhaa ya Modest kuugua, baba yao alimwomba aache kazi ili aweze kumhudumia kaka yake kama kijana wa kiume. Tangu wakati huo, Agostino amekuwa akikabiliwa na changamoto ngumu za kiuchumi.
Tatizo kubwa alilonalo kaka kwa sasa hivi, najua ana muda mrefu sana yupo kitandani, miaka takribani kama 14 hivi imeshapita. Kipindi kile ilikuwa tunamsukuma tu, anaweza kukaa kwenye ile machela ukawa unamsukuma, ila kwa sasa hivi hata kukaa kwenye machela ile hawezi.
Mm. Mm.
Muda wote yupo tu kitandani amelala.
Mm.
Hata pale alipolala hawezi kugeuka kushoto wala kulia.
Mm.
Amelala tu chali muda wote.
Mm. Miguu inafanya kazi?
Hapana, miguu haifanyi kazi, hata mikono yake pia haifanyi kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kifupi tu ni kwamba kuanzia kifuani kushuka chini hakuko sawa.
Mm.
Ila huku kuongea anaongea vizuri tu.
Mm.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania, kulingana na tatizo ambalo limeikumba familia hapa nyumbani na kuhusiana na kaka yangu, sisi kama familia tulikuwa tunaomba kwa mapenzi yenu na kila mmoja ambaye atakuwa ameguswa kulingana na hatua iliyopo hasa ya kaka yangu kwa yale alionayo, tulikuwa tunaomba kwa kila Mtanzania yoyote basi aweze kutusaidia kwa chochote alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutoa ni moyo na kila mmoja anatoa kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kwa sisi kama familia tulikuwa tunaomba michango yenu muweze kutusaidia ili tuweze kumsaidia kaka katika masuala yake mazima ya matibabu, pamoja hata tuweze kupata na pesa hizo za kuweza kuwalipa wataalamu wa ambao atakao na, kwa sababu tunaweza tutahitaji mtaalamu wa kuja kumsaidia kaka katika swala zima la viungo vyake vya mwili, kumpampa mazoezi, sababu patahitajika pesa itumike pamoja na matibabu yake hospitali. Yapo matibabu ambayo anatakiwa kaka aweze kutibiwa, na wapo wataalamu wengi tu ambao wanaweza wakaifanya kazi ya kumsaidia na akakaa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Watanzania, mimi ambaye ni mdogo wake, kwa niaba ya familia nilikuwa naomba mtusaidie kwa kadri ya uwezo wenu, kila mmoja alivyojaliwa Mwenyezi Mungu aweze kusaidia mchango wake kwa ajili ya kumsaidia kaka Alphonce.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani na simulizi za aina hii.